Kama tulivyosema mwanzoni, brooder yetu tayari tushaikamilisha. Hii ni brooder ya full automatic brooder, ni tofauti na zile brooder za kawaida ambazo kama unavyoiona hii inakuwa ina system nzuri kabisa. Kama hapa tumetokea system ya control joto, kwa hiyo balbu itakuwa kuna muda taa zitakuwa zinazima joto likiwa sahihi. Kwa hiyo tunachokiepusha hapa ni kwamba joto likiwa jingi ndani ya brooder, vifaranga huwa vinakufa au vinakimbia pembezoni na kukanyagana na kusababisha vifo ambavyo visivyo na mpango mzuri. Kwa hiyo kama tulivyoandaa hapa, tumeshaandaa hii balbu itakuwa inafanya kazi muda wote. Mfano sasa, mfano hii sensor yetu tunaisogeza hapa kwenye balbu. Tunaisogeza hapa kwenye balbu. Kwa hiyo utarudi nyuma. Kwa hiyo utachoona hapa balbu zimezima. Balbu zimezima kwa sababu gani? Joto linalotakiwa lipo tayari limeshatosha. Lakini balbu hii hapa juu itakuwa inabaki kwa ajili ya nini? Kuwapatia mwanga endapo muda ule ambapo hizi balbu zote zilizokuwa zinaleta joto hazifanyi kazi. Kama unaona zimewaka, zinaendelea kutoa joto. Kwa hiyo baada ya hapo tutazungushia brooder zetu hizi hapa. Hizi brooder swing board hizi ambazo tumeziandaa special kwa ajili ya brooder, na hii hapa nyingine hii huko. Kwa zote hizi tutazizungushia hapa kwenye system yetu nzuri kabisa ya brooder. Kwa hiyo kama ukihitaji brooder nzuri usichoke kutucheki au kufuatilia chaneli yetu kujifunza zaidi. Karibuni sana.